Ushuru, Yesu anakaribishwa pale kwa furaha kubwa. Zakayo atangaza msimamo wake, niliyowadhulumu wote nitawarudishia mara nne. Nawe badilika, Yesu akae ndani yako ndugu. Nyumbani kwa mtoza ushuru, Yesu anakaribishwa pale kwa furaha kubwa. Zakayo atangaza msimamo wake, niliyowadhulumu wote nitawarudishia mara nne. Nawe badilika, Yesu akae ndani yako ndugu. Nawe ubadilike ndugu, ubadilishe msimamo kama Zakayo, piga hatua, tafuta wokovu wako ndugu. Zungumza na Yesu moyoni, akujua, nyenyekea chini ya mbawa zake, uwe mshindi. Nawe ubadilike.
Leo ni Novemba 13, ninakualika katika Kesha Asubuhi. Mimi ni Pasco Tobias Rutubija na somo la leo linasema tembea nuruni. Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu. Katupokee Bwana, na sasa tunahitaji kupata nuru kutoka katika maandiko yako matakatifu tunayokwenda kusoma katika asubuhi ya leo. Tuwezeshe Bwana ushindi. Katupe nuru hii Bwana ambayo itatusaidia kutuongoza katika dunia tunayoishi ambayo kwa hakika imejaa giza kubwa. Tunahitaji kuiona njia Bwana, njia ambayo itatuwezesha umilele hata ujapo Bwana tukakulaki mawinguni kwa furaha. Tupe sasa nuru hiyo ili Bwana ikatusaidie kuona na kuishi maisha matakatifu, maisha ya umilele ambayo umeyakusudia watu wako waishi. Kwa sababu Bwana wewe ni Mungu mwenye ahadi adilifu, naamini Bwana utatenda, kwa sababu tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Tunasoma katika Biblia katika kitabu cha Zaburi 43 na lile fungu la 3, neno la Bwana linasema, niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Katika siku hizi za hatari tunapaswa kuwa makini zaidi, tusiikatae miale ya nuru ambayo mbingu kwa rehema inatutumia, kwani ni katika hiyo ndipo tunapoweza kuitambua mitego ya adui. Tunahitaji nuru kutoka mbinguni kila saa ili tuweze kutofautisha kati ya vitakatifu na vya kawaida, vya umilele na vya muda. Kama tutaachwa wenyewe, tutaboronga kila hatua, tutafuata mielekeo ya dunia, tutaepukana na kujikaa nafsi na kuona hatuna haja ya kukesha kila saa na kuomba, na tutachukuliwa mateka na shetani katika nia yake. Leo baadhi wapo hivyo, wamekataa kupokea nuru ambayo Mungu amewatumia. Hawatafahamu kitu kitakachowafanya wajikwae. Wote ambao majina yao hatimaye yatakuwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo watapigana kiume vita vya Bwana. Watafanya kazi zaidi kwa dhati kubaini na kuyaweka mbali majaribu na kila kitu kiovu. Watahisi kwamba jicho la Mungu li juu yao na kwamba uadilifu thabiti unahitajika. Kama askari waaminifu wataidhibiti njia isipitike, ili kwamba shetani asije akawapita kwa hila kama malaika wa nuru kuifanya kazi yake ya uaji katikati yao. Wale wenye mavazi meupe waliokizunguka kiti cha enzi cha Mungu hawajumuishi wale ambao walikuwa wapenda anasa zaidi kuliko Mungu, na wale wanaochagua kufuata mwelekeo wa mambo kuliko kujidhatiti kukabiliana na mawimbi ya upinzani. Wote wanaosalia kuwa safi na kutonajisiwa na roho na mivuto iliyoenea katika wakati huu watakumbwa na migogoro mikali, watapitia tabu kubwa, watayafua mavazi yao ya tabia na kuyafanya kuwa meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Hawa wataimba wimbo wa ushindi katika ufalme wa utukufu.
Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Pascal Tobias Rutubija, nikualike tena kesho katika kesha la asubuhi.
Moyo wako, Yesu ataka aingie. Fungua moyo wako, Yesu ataka aingie. Fungua moyo wako, Yesu ataka aingie. Fungua moyo wako, Yesu ataka aingie.
Anabisha mulangoni, ndugu yangu, ataka aingie.
Akuita kwa upole, ndugu yangu.
Yesu ataka aingie.
Anabisha mulangoni mwako we, ndugu yangu, ataka aingie.
Akuita kwa upole, ndugu yangu. Oh.
Yesu ataka aingie.
Tukiwa na yeye
Tutabarikiwa akiwa maishani mwetu, siku zote ni salama.
siku zote,
Tutaimba na furaha, tutaishi na amani, tutasifu Muumba wetu akiwa maishani mwetu. Maisha yetu yatabadilika, tutafanana kama yeye siku zote, raha tele mwetu. Fungua moyo wako, Yesu ataka aingie. Fungua moyo wako, Yesu ataka aingie. Fungua moyo wako, Yesu ataka aingie.